Yes, karibu katika Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA kutokea Kigoma, na hii ni Ayo TV. Sasa hivi tuko katika maeneo ya kijiji cha Bitale. Kulikuwa kuna stori ya mama mmoja ambaye alijinyonga katika mti maeneo ya hapa kijijini. Sasa lakini pakatokea kama gumzo fulani ama taharuki fulani hivi baada ya watu kuwa wanakata ule mti, wanakwangua kwangua magome kwa kuamini kwamba yale magome ni dawa ya aina vitu, yani inaweza kutibu mambo mbalimbali au shida mbalimbali. Sasa tumeamua kumtafuta mzee ambaye ni maarufu katika kijiji hichi atueleze labda katika mila kweli haya mambo yapo kwamba ukichukua ile dawa ya miti inaweza kutibu vitu mbalimbali. Tuko naye hapa mzee, tutapiga naye stori mwanzo mwisho, atatueleza mambo mengi kuhusiana na mila ambazo zinahusiana na hayo mambo ambayo yametokea katika hichi kijiji cha Bitale katika mkoa wa Kigoma. Mzee, habari yako?
Salama tu baba.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ali
Mkazi wa?
wa kijiji cha Bitale.
Okay. Na nadhani umeweza kupata hii habari ya huyu mama ambaye aliweza kujinyonga katika mti ule.
Nimewahi kupata habari lakini sikushuhudia. Naam.
Na labda ulisikia kwamba watu wameweza kuwa wanakata mti ule, wanakwangua kwangua mpaka umetokea namna vile umeisha.
Nilikuwa sijasikia, lakini hiyo mila huwa inafanyika mahali palipojinyongea mtu kufanya hivyo watu. Naam. Kwa hiyo wanapofanya hivyo, si kwamba ile ni dawa ambayo inaweza ikamtibu mtu. Ule mti huwa wanasema kwamba huwa ni dawa ambayo ni ya kuweza kuweka zindiko la nyumbani, kwamba kuzuia wachawi wasiwe wanaingia pale.
Wachawi.
Naam.
Sasa ile inakuwaje kuwaje, labda ufafanue kwa zaidi.
Yaani kuzuia unapopeleka ule mti unasimika nyumbani, basi wachawi huwa hawaji kuchezea pale kwenye mji ule.
Na ndio maana watu wakawa wanaushambulia kivile.
Naam.
Labda kwa mtu mwingine anaweza kusema kwamba watu wanaweza kuwa wanachukua ule mti kwa kufanyia mambo mabaya, kwamba wametumwa na waganga ili waweze yani kwamba mganga amemtuma ili aweze kukatakata ule mti apeleke. Hiyo imekaaje?
Mimi ninachofahamu kwa jambo la pili ni kwamba yule mti huwa wanauchukua kwenda kutengeneza kwamba kuna dawa ambayo ni ya kutafutia mali. Naam.
Mali kwamba wanapeleka sasa wapi? Kwa waganga ama wenyewe waga wanatengeneza wao kwa wao?
Hapana, wanapeleka kwa waganga, ndio waganga wanatengeneza wao wenyewe waganga.
Na labda kwa hichi kijiji ni kawaida hiyo kutokea kwamba watu waga washtuki kwa kukatakata miti kama mtu akijinyonga hivyo. Waga ni kawaida.
Huwa ni kawaida, si mara nyingi sana hapa watu kujinyonga. Labda sana imetokea kwa watu kama wawili watatu hivi waliojinyonga kwa njia hiyo.
Na inatokea hiyo.
Na
Inatokea kwamba watu wanakatakata miti.
huwa kwanza wanakata miti ile aliyojinyongea yako, alafu na ile kamba ambayo ameitumia katika kujinyonga huwa wanaichukua kwamba ina dawa ya kupata mali. Nyuma ilikuwa ikifanyika hivyo, waganga walikuwa wakichukua. Kwa sababu sijafanya jambo hilo au silijui jambo hilo, basi huwa nasikia tu kwamba wale waganga wanatengeneza kumtengenezea mtu na kumtapeli, kumwambia kwamba hii ndio inasababisha mtu kuweza kupata pesa. Naam.
Labda kwa wewe maoni yako au kwa mtazamo wako, unaamini hilo jambo?
Mimi binafsi siliamini jambo hilo. Naam.
Na watu ambao walikuwa wanakata ule mti walikuwa wanakata kwa muda gani? Labda usiku kwa kujificha ama mchana?
Huwa wanakata kwa kujificha, si kwamba wanakata watu wakiwa wanawaona. Hapana.
Wanafanya shughuli hiyo kwa usiku.
Katika njia za usiku.
Usiku. Kwa hiyo mtu alivyojinyonga pale baada ya kumtoa mchana mti ulikuwa shwari, kuamka asubuhi ndo mkakuta hilo tukio limetokea.
Naam. Ndio.
Okay.
Huwa inakuwa hivyo.
Na labda neno gani ambalo unaweza kuwashauri watu au wakazi ambao wanaamini mila kama hizo?
Mimi ningewashauri kwamba huo ni upotovu, si ukweli kwamba ndio mtu anaweza kupata mali kwa sababu ya kutumia kamba ya mtu aliyojinyonga. Naam.
Hao waganga ambao wanahitaji hivyo vitu wanapatikana hapa hapa mkoa wa Kigoma, kwa yani tetesi zako ambazo unasikia, au waga ni mikoa ya mbali zaidi?
Yaani kila sehemu ambayo inapatikana kitu kama hicho hufanyika hivyo, kila aina ya mikoa yote. Naam, hilo jambo huwa linafanyika katika mikoa yote. Anapokuwa amejinyonga mtu, basi huwa wanafanya hivyo waganga wa katika sehemu hizo. Naam, wakiashiria kwamba atakapokuwa amechukua na ameweka ndani, mteja akija sasa ndio anamtengenezea hiyo dawa ili akapate mali.
Okay. Kwa baadaye na anamuuzia kwa bei kubwa sana.
Bei siwezi kujua kwamba ni makubaliano yao.
Okay. Na labda tofauti na kwenye magome ya miti, ushawahi kusikia kuna vitu gani ambavyo wanachukua ndani ya, yani katika ule mti, labda majani au vitu gani zaidi?
Naam. Yaani wanaweza kuchukua mti akakata mti mzima, yani kama tawi fulani akachukua.
Mimi naitwa Nchemuka kwa jina lingine Machinga, hapa jina maarufu la mitani mitani. Mimi naona nasikiaga mara kwa mara mtu akijinyonga juu ya mti, huwa ule mti ni dawa kwa ushirikina. Lakini mimi siwezi kuamini kusema mambo nayasikia sikia tu. Inatakiwa mpaka mtu aliyefanya nini, aliyojaribu kufanya kitendo kama hicho. Hakuchukua muda. Hakuchukua muda. Ulichukua kama ilikuwa kama usiku, kama kesho wakaanzia kazi kuchana chana.
Chana chana. Kwa hiyo walikuwa wanafanya yale matukio ni usiku ama mchana?
Ni usiku, mchana hawezi kuchukua. Kwa sababu si usiku wetu watu wasiwaone. Ikiwa ni mchana watu watawazomea, kwa sababu unakuta ni anayefanya kitu kama kile si mtu mshirikina. Sasa unakuta anafanya nini? Anafanya usiku watu wamelala wametulia.
Okay, labda wewe kwa mawazo yako ama kwa upeo wako, wewe unadhani kweli ni kitu cha kweli labda akifanya vile anaweza kupata mali ama ni...
Hapana, si kweli, si kweli, ni kudanganyika ya dunia tu. Pengine ni hivyo wengi ungefanikisha. Kila aliyechukua angefanikisha. Kiko kwa vile sio kweli, mambo ya kudanganyikana tu. Kwa kweli ndio hivyo.